Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu wanadasa na wote wafuatiliaji wa darsa hizi zinazofungamana na funga Ramadhan, kwa leo hii katika kitabu chetu hichi mukhtasari wetu wa kitabu ambacho kinaitwa Ramadhan au Mukhtasaru Ahkami Siyam, juzu ya kwanza. Ni kitabu ambacho kina juzu mbili. Na nia yetu tuweze kumaliza juzu ya kwanza tuingie mpaka ya pili ili tuweze kujifunza mengi ambayo yanafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunawasihi wote ambao wana kitabu hiki kuweza kufuatilia ili waweze kupata faida kidogo kidogo. Kwa hiyo leo hii tuko ukurasa nambari 6 ambao juzi tulimalizia maswali ya thubutu dukhuli shahri Ramadhan, namna mwezi wa Ramadhani unavyothibiti ima unavyoingia. Tushafahamiana hapo eh? Tukaona kwamba unaweza ukathibiti aidha kwa mwezi mwandamo wa 29 na aidha kwa kukamilisha siku 30 za mwezi wa Shaaban. Tushafahamiana, tukaona hadithi ambazo zinatuelekeza juu ya maswali hayo, na leo hii inshallah katika darasa inayofuata tutaingia fadhailu shahri Ramadhan, fadhila za mwezi wa Ramadhani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote alilolileta au hii miezi, ndani ya baadhi ya miezi ameweka matukufu makubwa ambayo yote lengo kwamba sisi tuweze kujichumia matukufu hayo au faida hizo au matunda hayo. Tayari hapo eh? Kwa fadhailu shahri Ramadhan, fadhila za mwezi wa Ramadhani. Tunaanza mwanzo kwa kusema i'lam ayuha almuslim, jua ewe Muislamu, unatakiwa ufahamu anna min hikmati llahi ta'ala, miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu mtukufu, tafdhila baadhi nasi, ni kuwafadhilisha baadhi ya watu ala baadhi, kwa wengine. Kwanza maelezo ameanza hivyo. Tunazungumzia zile fadhailu, fadhila ima matunda yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili mtu ukifika ajue anafunga anapata kadha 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 kadha, tayari hapo eh? Kabla, ili aweze kujipanga na kujikaza mapema. Kwa tunaomba hakika miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu mtukufu tafdhila ni kufadhilisha baadhi nasi ala baadhi, watu kwa wengine. Ina maana kuna watu kawafadhilisha daraja yao tofauti na watu wa kawaida. Hilo kwanza lieleweke hivyo. Hata mitume, walaqad fallalna ba'dahum ala ba'd, tumewatukuza wengine juu ya wengine. Na hii haionyeshi ni upendeleo kwa Mungu. Ni sehemu tu ya kuonyesha ule utukufu. Wa baadhi al-amakini, na baadhi ya sehemu, ala baadhi, kuliko sehemu nyingine. Darasani, kikao cha darasa si sawa na cha maskani, tushafahamiana hapo eh? Wa baadhi shuhuri ala baadhi, na baadhi ya miezi juu ya mingine. Ramadhani si sana miezi mingine ya kikawaida kawaida tu, au miezi mitakatifu ile minne si sawa na miezi ya kawaida mingine ambayo sio kwa mitakatifu kwa Mungu, ndo alivyofadhilisha. Kwa hiyo wa min hadhihi al-ashhuri, miongoni mwa miezi hii allati ambayo fadhalaha tabaraka wa taala, amefadhilisha hiyo tabaraka wa taala, ametukuka, shahara Ramadhana, ni mwezi wa nini? Wa Ramadhani, miongoni mwa hiyo miezi. Fahadha shahru alkarim, huu ni mwezi mtukufu, lahu fadhailu, una fadhila, wa khasaisu, na vihusisho ma la yujadu, ambavyo havipatikani min ghairi, fi ghairihi, mina shuhuri, fi ghairihi, ukitoa Ramadhani, mina shuhuri, katika miezi mingineyo. Kuna mambo humu huwezi ukayapata ukitoa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, mina shuhuri, katika miezi mingineyo. Kwa hiyo lengo letu sisi kujadili hivyo vipengele iweze tuweze kujua fadhila gani. Wa min tilka alfadhaili, na miongoni mwa fadhila hizo mayali ni haya yafuatayo. Kwanza, kwa hiyo yametajwa, tumerahisishiwa, yametajwa kwa nukta maalumu na mengine yamewekwa na hadithi na aya. Tushafahamiana hapo eh? Kwanza, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrun ni ndio mwezi, nazala fihi alquran, ambao imeshuka ndani ya mwezi huo Qurani, wal kutubu samawiya, na vitabu vya mbinguni. Tukisema kutubu samawiya tunamaanisha kina Taurati, Injili na vitabu vingine vile. Tushafahamiana hapo eh? Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu baada ya billahi minash shaitani rajim, kulithibitisha hilo. Shahru Ramadhana alladhi, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao unzila fihi alquran, umeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnasi, kwa ajili ya kuwa ni mwongozo kwa watu. Tayari hiyo Qurani eh? Wabayinati, na uwazi, minal huda, kutokana na uongofu, wal furqan, na kipambanuzi cha haki na batili.
Kwa hiyo hii ni aya inaashiria kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao imeshuka Qur'an, na Qur'ani ni jambo kubwa na vitabu vile vingine, Taurati, Injili. Kwa hiyo kama Qur'ani jambo kubwa ndiyo mwongozo wetu, ni lazima tufurahikie juu ya jambo hilo, ni sehemu ya utukufu. Tushafahamiana hapo eh? Waqala ta'ala, akasema vile vile Mwenyezi Mtukufu, inna anzalnahu, hakika sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani, fi lailatul qadri, ndani ya usiku wenye cheo. Tayari hapo eh? Waqala subhanahu, na akasema Mwenyezi Mtukufu vile vile, inna anzalnahu, hakika sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani, fi lailatin mubarakati, katika usiku uliobarikiwa ambao ni hiyo Lailatul Qadri, surati Dukhani ya nambari 3. Mwanzo mwanzo ukirejea utaona hiyo aya ipo. Hizi zote zinashadidia, zinatilia mkazo kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kitabu cha Qur'ani kimeshuka na vitabu vile vingine vinginevyo. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kuitukuza, kuisoma sana Qur'ani ni sehemu ya kutukuza. Lakini ya pili, wa min fadhaili shahri Ramadhan, anasema miongoni mwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani, anna shahra Ramadhana, hakika huu mwezi wa Ramadhani, shahru tarawih wa tahajjudi, ni mwezi wa swala ya tarawehe na tahajjudi, ile swala ya kuamka kulala ukisha ukamka usiku. Maana tahajjudi sharti lake kwanza ulale uamke. Unaweza ukaswali tahajjudi saa 2 saa 3, shharti lake ulale ndo uamke, ndo maana inaitwa tahajjudi. Tushafahamiana hapo eh? Tarawehe imeitwa kwa sababu tarawehe maana yake vipumzisho, kila baada ya rakaa watu wanapumzika eh? Kwa hiyo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu, man qama Ramadhana, mtu mwenye kusimama Ramadhani kwa kufanya nini? Ndo kusimama tu? Imanan, kwa imani kamili. Kusimama manake katika hizo swala, iwe tahajjudi, iwe tarawih, iwe witri. Shafahamiana hapo eh? Imana, kwa imani kabisa. Wahtisaba, na kutarajia malipo kwa Allah. Ihtisaba, kutarajia nini? Malipo kwa Allah. Ghufira lahu, husamehewa mtu huyo, ma taqaddama min dhambihi, madhambi yaliyotangulia. Na bila shaka tuna mengi, tutafahamiana hapo eh? Ofa hiyo maalum ambayo inapatikana ndani ya Ramadhani, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tarawehe na tahajjud, ambazo kwa hizo zote Allah analipa thawabu nyingi tu. Tayari hapo eh? Rawahu Tirmidhi. Lakini miongoni mwa fadhila za Ramadhani nambari 3, wa min fadhaili shahri Ramadhana, miongoni mwa fadhila za mwezi wa Ramadhani, anna shahra Ramadhana, hakika mwezi wa Ramadhani, shahru takfiri dhunubi, ni mwezi wa kufutiwa madhambi. Takfiri dhunubi, kufutiwa madhambi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man swama Ramadhana imana, mwenye kuifunga Ramadhani kwa imani kamili, wa ihtisaba, na kutarajia malipo. Ihtisaba ina tafsiri mbili. Wengine wanaitafsiri ihtisaba kutarajia malipo kwa Allah, wengine ihtisaba kwa ikhlasi. Lakini vitu vyote viwili, kutarajia malipo pamoja na ikhlasi. Maana mtu anawezekana kafunga msimu tu umefika, ile asionekane mbaya, huyu hapati kitu. Tushafahamia na sharti iwe ihtisaba ipatikane. Ghufira lahu, husamehewa kwake, ma taqaddama, yale yaliyotangulia, min dhambi, katika madhambi yake. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Imam Bukhari. Tunaenda sima ima kwa saa hizi fadhaila ni nyingi. Nambari 4, wa min fadhaili shahri Ramadhana, miongoni mwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani, anna shahra Ramadhana, hakika mwezi wa Ramadhani, shahrul itqi minan niran, ni mwezi wa kuachwa huru na moto. Itqi, kuachwa huru, minan niran, niran maana yake annaru, moto eh. Tushafahamiana hapo eh. Qala, kwa hiyo ni ofa. Qala rasul, tuitumie vizuri hiyo ofa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa yunadi munadi, kuna hadithi hii, hunadi mwenye kunadi, mara nyingi wa malaika huko mbinguni, yani ukifika ule mwezi wa Ramadhani, ya baghi alkhairi, ewe mwenye kutafuta khairi, aqbil, njoo, huwa unamuita njoo. Wa ya baghi shari, na mwenye kutafuta shari, maana yake kufanya shari, aksir, fupisha tena, acha hizo shari zako, dhambi eh. Walillahi, na ana Mungu, utaqa'u minan nari, watu walioachwa huru na moto. Utaqa'u, walioachwa huru, minan nari, na moto. Wadhalika fi kulli laila, na hilo ni kila usiku wa Ramadhani. Mungu anawacha huru watu moto wakiwa wanataka, wasiotaka la hashughuliki. Tufahamiana hapo eh? Kwa ile ya baghi ya shari, mwenye kutafuta shari, khairi khairi, aqbil, njoo, na mwenye kufanya shari aksi, fupisha. Yani mnada huu huwa unatolewa kila Ramadhani inapoingia eh? Tayari. Sasa na mwisho wa hadithi kasa Mungu ana wale wale wachwa huru na moto, wadhalika fi kulli laila, na hilo ni kila usiku linafanyika la kuacha huru watu na moto, wale wanaotaka, wasiotaka wala hawashughulikii, wataelewana huko mbele kwa mbele. Tushafahamiana hapo eh? Nambari 5, Wa min fadhaili shahri Ramadhan, na miongoni mwa fadhila za mwezi wa Ramadhani vile vile, anna shahra Ramadhana, hakika mwezi wa Ramadhani, shahrul judi, ni mwezi wa kutoa judi, kutoa sadaka Wal ihsani, na wema, kufanya ihsani mbalimbali, judi, kutoa sadaka. Fani bin Abbas radhiyallahu anhuma qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi, ni mtu mtoaji zaidi katika watu. Ajwad ismu tafdhili hiyo, zaidi afal, si ndio? Wa kana ajwada, na alikuwa ni mtoaji zaidi, ma yakunu fi Ramadhana, pale ambapo inakuwa Ramadhani huwa anazidi kutoa. Kutoka hapo kawaida yake ya utoaji, lakini kwa Ramadhani huwa anazidi. Hina yalqahu Jibril, wakati alipokuwa anakutana Jibril, kwa sababu Jibril alikuwa, wakana Jibril alikuwa Jibril yalqahu, anakutana na Mtume fi kulli lailati, kila usiku, min shahri Ramadhana, wa mwezi wa nini? Wa Ramadhani, fayudarisuhu alquran, anamfundisha Qur'an. Jibril ndo mwalimu wake. Jitihada kubwa hiyo, tushafahamiana. Jibril alikuwa anakutana na Mtume kila usiku wa nini? Wa Ramadhani, anamfundisha Qur'an mpaka akafika hiyo kuifahamu. Kwa kazi zito hiyo. Rawahu Muslim, tayari amepokea Imamu Muslim. Kwa hadithi inatufundisha kwanza swali la utoaji, mida yote tutoe, lakini Ramadhani tuzidishe ihsani na utoaji, kwamba Mtume ndo alivyokuwa. Tushafahamiana hapo eh? Lakini wa min fadhaili, nambari 6, wa min fadhaili shahri Ramadhan, na katika utukufu wa mwezi wa Ramadhani, anna shahra Ramadhan, hakika mwezi wa Ramadhani, huwa shahru, huo ni mwezi, tuftahu fihi abwabul jinani, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Abwabul jinani, kule tuliona hufungwa milango ya moto, au tutaona uko mbele zaidi. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo milango huwa iko wazi, watughallaqu, na hufungwa, fihi, ndani yake, abwabu niran, milango ya nini? Ya moto. Tughallaqu, hufungwa eh? Ha. Watusaffadu, na hutiwa pingu, fihi, ndani yake, shayatin, mashaitani, wekwa pingu wale ambao watashaishiwa tu. Tena swali linakuja, mbona Ramadhani watu wanafanya maasi? Mara nyingine mtu nafsi yake tu, na kwa sababu inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inaamrisha mabaya, ndio sifa. Nafsi ikiwa chafu, hata shetani wote hawako. Yeye mtu mwenyewe shetani atakuwa. Ukitii nafsi inavyotaka peke shetani. Tufahamiana hapo. Na ndo ngumu zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaa Ramadhanu, inapokuja Ramadhani, kila hoja inayotajwa hapo imewekwa na hadithi. Tushafahamia na fadhila hizi zimetoholewa kutokana na hadithi, tumezichimbua kutokana na hadithi. Kwa mtu asione labda mambo ambayo yanatajwa tu hayana mashiko, yana mashiko ya hadithi. Idha jaa Ramadhanu, ikifika Ramadhani, futihat abwabul janna, hufanywa nini? Hufunguliwa milango ya pepo. Wa ghuliqat, na hufanywa nini? Hufungwa abwabu nari, milango ya moto. Wasufirat shayatin, na tuwapingu ma shaitani. Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim. Ndio maana kwa Ramadhani hata ule ufanyaji wa maasi kwa wale wenye kujielewa unakuwa mdogo tofauti na miezi ya kawaida. Rawahu Muslim. Wa min fadhaili shahri Ramadhana, miongoni mwa fadhila za mwezi wa Ramadhani, anna shahra Ramadhana, hakika mwezi wa Ramadhani, huwa shahru duai almustajabi, ni mwezi wa dua zenye kukubaliwa. Ni ofa maalumu ya mwezi ambao dua hufanywa nini? Hukubaliwa. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada ayati siyami, baada ya zile za funga, kuna kitu kakitaja baada ya udhu shaitani rajim. Wa idha salaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kusema mimi, fa inni qaribu, waambie hakika mimi niko karibu sana tu. Ujibu dawata dai, naitikia wito wa muhitaji, maombi ya mwenye kuomba, hiyo dai muombaji, dawata wito, idha daani, pale atakaponiomba, akiwa haniombi basi. Kwa hiyo lakini kuna masharti ili nimpe. Unajua mwisho wa aya Mungu yuko tayari kujibu maombi ya mja wakati wowote, lakini hapa ndio imehusishwa Ramadhani. Lakini falyastajibu li, kwanza wanijibu mimi, ni kama kusema waniitikie mimi yangu, waliuminu bi, na waniamini mimi. Kwa sharti iliyokubaliwa na Mungu, kwanza na wewe uwe tayari kuyatekeleza ya Allah. Lakini ikiwa kuswali hutaki, kutoa zaka hutaki, uwezo na ukeshaupe mazuri itakuwaje? Huyo binadamu mtu tu akaida akutume kila anachokutuma hutaki, ukesha umwendee una shida yako atakupa? Hakupi. Kwa hiyo Mungu kweli, na nyingine kasema hasa kwamba niombeni nitakupeni, lakini hiyo kuomba ina masharti. Sawa hapo eh? Unakula vya haramu, unafikiri Mungu atakupa? Ipo hiyo hadithi Mtume alisema Kuna mtu anamwomba Mwenyezi Mungu, anafanya hivi kwenye 48 ipo, lakini wa matamu haram, vyakula vyake ni haram, wa malbasu, nguo zake za haram, aina yastajabu la dua, dua itakubaliwa wapi? Tushafahamiana hapo, ni vizuizi vya dua hivyo, eh? Sawa hapo, eh? Lengo la allahum yarshuduna, liwapate wa kuongoka. Kwa hiyo ni aya ambayo inaashiria kwamba ni mwezi wa dua kufanywa nini? Kujibiwa. Lakini pia ile Ramadhani ikifika, kikaida usiku mtu akifanya dua zake, hii usiku wote ipo, sio Ramadhani, kwa sababu kuna hadithi inasema inna fil laili la saa, ndani ya usiku kuna saa hilo, la yuwafiquha abdu, haliwafiki mja Muislamu usiku akimwomba Mungu jambo lolote hupewa, na hilo liko kila usiku. Ipo hadithi moja imesema kwa Ramadhani ndo kabisa, tutafahamiana hapo, eh? Lakini Mungu kalificha. Lakini hadithi nyingine kama limekuja kuashiria kwa mbali ni jau fil laili, au mida ya kuja saa 9, saa 10 10 huko, thuluthi ya mwisho ya usiku huko ndo mida hiyo mitamu mitamu, saa 9 pengine na nusu zaidi kwenda na huko kidogo mpaka angalau kabla salatul fajri. Ila ukimwomba Mungu jambo lolote anakupa. Sawa hapo, eh? Nambari 8, tunaendelea na fadhila za funga. Ili mtu awe anafunga anajua anapata nini, sawa hapo, eh? Kuliko kuwa mtu anafanya jambo hajui anapata nini, ndio maana anakuwa mpaka mvivu mvivu wa kufanya le jambo, sawa. Kwa min fadhaili shahri Ramadhan anna shahra Ramadhan, hakika mwezi wa Ramadhani, shahru mudhaafati al-ajri, huu ni mwezi wa kuongezwa malipo, ofa. Amali unayoifanya Ramadhani si sawa na unaoifanya muda mwingine. Kwa hiyo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umratu fi Ramadhana, umra inayofanywa ndani ya Ramadhani kule Maka kule, taadilu hajja, inakuwa sawa sawa na hija. Maana hija malipo yake makubwa kuliko umra, lakini umra mtu atakayeenda kuifanya Ramadhani ndani ya kule Maka, basi taadilu inakuwa sawa, maana uadilifu sawa, inaadilia, inakuwa sawa na hija malipo yake. Rawahu al-Bukhari. Na wenye watu mara nyingi hudoea wakati huo, tushafahamiana. Ingawa najua huwapata vizuri, tushafahamiana hapo, lakini malipo makubwa. Nambari 9, wa min fadhaili shahri Ramadhan, miongoni mwa fadhila za Ramadhani, anna shahra Ramadhan, hakika mwezi wa Ramadhani, shahru lailatul qadri, huu ni mwezi ambao ndani yake mna usiku wenye cheo ambao thamani yake ni sawa na kufanya ibada ya miezi 1000. Tayari hapo, eh? Tayari hapo, eh? Kwa hiyo qala taala, amesema hilo Mwenyezi Mtukufu, inna anzalnahu, hakika tumeteremsha ya Qur'ani, fi lailatul qadri, ndani ya usiku wenye cheo. Wa ma adraka, majambo gani litakalokujulisha wewe, ma lailatul qadri, ni upi usiku wenye cheo? Lailatul qadri, usiku wenye cheo, khairu, ni bora, min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Yani ibada itakayofanywa ndani ya miezi 1000, basi usiku ukiudiriki thamani yake kubwa kuliko ibada hiyo. Sawa hapa, eh? Ambao wanazuoni wamesema kama ni miaka 83 hivi na kitu, tushafahamiana hapo, eh? Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi alisema, inna hadha shahra, hakika huu mwezi. Siku moja anawapa khutba maswahaba, qad hadarakum, kwa hakika umekufikieni nyinyi. Hata sisi hapa unaweza ukatumia lugha hii, inna hadha shahra, hakika huu mwezi wa Ramadhani, qad hadarakum, umekufikeni. Fi'lu madhi hutumika litahaquqi alwuqu', kwa kutokea tukio. Inawezekana tukio hata kama bado, lakini linakuja kwa uhakika, eh? Wa fihi lailatu, na ndani yake mna usiku, khairu, huo usiku ni bora, min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Maana yake kuliko ibada inayofanywa ndani ya miezi 1000, ambao ni sana miaka, wanazuoni wamesema wengine kama miaka 83 hivi na kitu, sawa. Man hurimaha, mwenye kukoseshwa huo usiku, faqad hurima alkhaira kullahu, huyo mtu aelewa amekoseshwa. Hurima, kunyimwa, kwa lugha kwetu tunasema mwenye kupezwa au vipi? Kwa hiyo mwenye kunyimwa tayari, hurimaha, mwenye kunyimwa huo usiku, faqad hurima alkhaira kullahu, amekoseshwa heri za zote. Wala yuhramu khairu, wala hanyimwi khairi zake, illa mahrumu, sokole atakayenyimwa, atakayejisababisha anyimwe hata kiibada. Tushafahamiana hapo, eh? Rawahu Ibn Majah. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa fadailuhu kathiratun jidda. Mwenye kusimama huo usiku wa Lailatul Qadri kwa imani kabisa, akafanya ibada, na kusimama inamaanisha kusali au hata ibada nyinginezo, dhikri, kumswalia Mtume, kusoma Qurani, wa ghairuha min alkhairat, na nyingineyo, kutoa sadaka ndani ya usiku ule, kutoa zaka na kufanya mali mbalimbali. Wahtisaba, imana kwa imani, wahtisaba Na kwa kutarajia malipo au na ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yale aliyotangulia katika madhambi yake. Fa fadailuhu kathiratu jiddan, na fadhila zake kwa kweli ni nyingi mno. Tushafahamiana hapo eh? Tumalizie kipengele kwa leo hii. Fadlu saumi Ramadhan, utukufu wa funga ya Ramadhan. Qad warada fi sunnati nabawiyya, kwa hakika imekuja, warada imekuja au thabata imethibiti katika suna ya Mtume, manake mayadullu, yanayofahamisha ala fadli saumi Ramadhan, juu ya utukufu wa funga Ramadhan, na ni mengi tu yapo. Wa min dhalika, miongoni mwa hayo, ma rawahu al-Bukhari, yale aliyopokea Imam Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema, qala Allah, kasema Mungu. Ukiona hivyo hadithi al-Qudusi hiyo eh? Kullu amali bini adama, kila amali anayofanya mwanadamu, lahu ni yake. Yake vipi? Kwamba yeye ndo atajilipa? Hapana. Kwa maana amali nyingi zimetajiwa malipo yake. Anatambua nikifanya hivi amali hii, nikisoma Qur'ani kikawaida tu napata thawabu fulani, ndo yake, maanake anajua malipo yake yashatajwa. Illa siyama, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika hiyo funga ni yangu mimi, Mungu mwenyewe anasema, wa ana ajzi bi, na mimi ndo nitakayelipa. Hii sijatangaza, najua mimi tu malipo nono, najua sijatangaza. Ni kama kutokea binadamu akasema hivi, jamani ya mambo yote, akataja mambo yote, fadhila tafanya hivi na hivi, lakini kuna jambo fulani hajalitangaza, akasema hili nalijua mimi tu, na kwa sababu ile funga huwa ni siri baina yake mtu na Mola wake. Wasiyamu junnatu, na funga ni ngome. Junnatu maana yake nini? Ngome. Si mnafahamu hapo mantiki inokusudiwa? Ngome aghalabu ikizingishwa sehemu huna uwezo wa kufanya kila kitu unachokitaka, ndio huwa ukuta fulani. Kwa hiyo ngome maana yake ukifunga kuna vitu hutakiwi uvifanye, ndo ngome. Hutakiwi ule, hutakiwi tena sijui unywe, unini na vingi tu vinavyofungulisha, ndo ngome. Kwa idha kana yaumu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu. Wa idha kana, itakapokuwa yaumu sawmi ahadikum, siku ya funga mmoja wenu, maana yake ikiwa mtu kafunga, fala yarfuth wala yaskhab, asiseme maneno ya ovyo wala asipige makelele ovyo. Swakhaba asili kupiga makelele, yarfuth kusema maneno ya matusi au ovyo ovyo. Fa in sabahu ahadu, tunafundishwa hapo ni Mtume, ikiwa atamtukana mtu yoyote, mfano ikatokea saba kutukana ahadu, mtu yoyote, mfano kakutukana mtu, au qatalahu, au ametaka kupigana naye, faliyaqul, na maseme, yani amwambie inni mruun saim, mimi ni mtu niliyefunga, maana yake sitaki ugomvi. Tunafundishwa hapo eh? Maana yake katika funga tunafundishwa adabu, sawa hapo eh? Walladhi nafsu Muhammad, Mtume anasema naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad biyadihi, iko mkononi mwake. Maana yake hadithi kama hizi zipo nyingi. Maana yake Mtume anaapa, naapa nafsi ya Muhammad yule ambaye, maana yake naapa kwa Mungu, ndo lugha fupi. Na Mungu hamaanishi kwamba biyadi yana mkono eh? Mkono unawakilisha nguvu. Tushafahamiana hapo eh? Kama yadullahi fauka aidihi, mtu asiyekatoa dalili Mungu ana mkono, inasemaje? Yadullahi fauka aidihi, mkono wa Mungu juu ya mikono yao. Sawa. Hapo mkono unamaanisha nguvu. Kwenye fasihi, hata fasihi linaweza likatajwa ua, lakika halikusudiwi ua, hasa katika lugha ya ushairi. Tushafahamu? Inaweza likawa linatajwa kitu, akatajwa chui, kumbe si chui. Akatajwa simba kwa mazingira fulani, kumbe si simba. Mfano, mtu aseme nimemwona simba anahutubu juu ya mimbar. Kwa mazingira haya mtu anajua huyu sio simba kweli. Tushafahamiana? Kwa hiyo mara nyingine ufundi wa lugha huwa unatumika humu. Kwa mnaapa kwa ambaye nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwake, maana yake anaapa kwa Mungu, na mkono hapo inamaanisha nguvu za Mungu, hamaanishi Mungu ana mkono. La khalufu fami swaimi, harufu ya kinywa cha mfungaji. La khalufu, hiyo harufu hiyo fami swaimi, kinywa cha mfungaji. Atyabu, inanukia zaidi, inda Allahi, kwa Mungu, min rihil miski, kuliko harufu ya nini? Miski, ya urembo wote unaojua we. Liswaimi, ana mfungaji, farhatani, furaha mbili, yafrahuhuma, anazifurahia hizo. Idha aftara fariha, akifungua pale huwa anafurahi. Mara nyingine ana mambo yake mazuri tayari hapo, pengine urojo, inategemea na upezi wake, makaimati nini. Wa idha laqiya rabbahu, furaha pili ni hii, atapokutana na Mola wake, fariha bisaumi, atafurahi kwa funga yake, maana atalipa malipo nono, afurahi kabisa.
Wa fi riwayati Ahmad, na katika masimulizi ya Ahmad, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbakum azza wa jal, hakika Mwenyezi Mungu Mola wenu mwenye nguvu na utukufu. Na hii ni hadithi al-Qudusi. Yakulu, anasema mwenyewe, ya bana Adam, e mwanadamu, bikulli hasanati, kwa kila jema, ashru hasanati, tani ni sana mema 10. Mungu anavolipa kwa kila jema ni sana mema 10, au kwa 10 linalipwa. Ila sabi miati laifi, mpaka vifungu, yani ziada laifi nyongeza 700, sabi miati laifi ila alafin kathira, mpaka manyongeza mengi, mara nyingine inavuka 700 kila amali. Lakini sawasaumuli, jamani, funga yangu mimi, Mungu anasema wana jizibina, mimi nitalipa. Tena ile hadithi ka vitojo vina maana hadithi kaendelea huko. Ina maana ni sakwa kusakwa mujibu wa maelezo ya hii hadithi, amali nyingi zishatajwa ujira wake, zinalipwa mpaka pengine 100, 700 na pengine kuzidi, lakini funga tu yangu mimi sisemi nitalipa kiasi gani. Tushafahamiana hapo eh? Wa minha, na ikiwemo ma rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, as-salawatul khamsu, swala tano hizi tunazoswali kila siku, wal jumu'atu ila al-jumu'a, na Ijumaa hadi Ijumaa. Inawezekana tusielewe hii hadithi inasema nini. Mwisho ndo kunako jawabu. Hadithi inasema hivi, aliyopokea Imam Muslim, as-salawatul khamsu, ikiwa inafafanua fadhila za Ramadhani, swala tano, wal jumu'atu ila al-jumu'a, na Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na hapa ndio lengo letu penye Ramadhani, na Ramadhani hadi Ramadhani, mukaffiratun, pana vitu vinavyofuta madhambi, lima bainahunna, kwa yale yanayotendeka katikati hapo, katikati ya hivyo. Katikati ya hivyo vipi? Kama swala tano ushaswali asubuhi hapa katikati yake kabla mfano dhuhuri mfano, au Ijumaa mfano Ijumaa jana ishapita hapa katikati yake ya siku za kati, na kama Ramadhani ikishamalizika hapo katikati kwenye miezi iliyobakia, basi hapo mukaffiratun, pana vitu vyenye kufuta madhambi lima bainahunna, kwa yale yanayofanyika ndani yake, lakini kwa sharti majituni batil kabairu, patakapoepukwa na madhambi makubwa. Ijitanaba ujituniba, mabenu majihuli patakapoepukwa na madhambi makubwa. Ina maana watu wenye madhambi makubwa ofa hizi hawazipati. Wanazuoni wametunga vitabu kinaitwa Al-Kabairu, madhambi makubwa, kaeleza kubwa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanakosa ofa kweli kweli, tushafahamiana. Asihru, maswali ya uchawi, tushafahamiana hapo eh? Maswali ya kula mali za mayatima hizo tayari hapo, yale madhambi makubwa, dhambi kubwa, kila dhambi ambayo Mungu kaiahidi moto ndio inaitwa dhambi kubwa. Kwa sababu zipo dhambi unaweza ukafanya jambo zikafutika tu ghafla. Mfano kitia udhu kwa hadithi fulani, dhambi zako huwa zinafutika kama ulizoangalia kwa macho leo nini, lakini zinakuwa zile zaidi zile ndoo. Na ina maana watu wasoswali wana dhambi hata pa kukaa hawana. Tushafahamiana, maana wa udhu ndo hata habari hawana. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo kuna vitu Mungu kaviwekea fadhila kubwa sana, lakini kuna watu huwa wanakosa. Kwa Ramadhani mpaka Ramadhani kuonyesha kwamba kuna vitu vinafuta madhambi, lakini iwe kwa sharti kujiepusha na madhambi makubwa. Tushafahamiana hapo eh? Yapo mengi hayo. Kuna ukukul walidaini, kuasi wazee wawili, kuna mengi sana haya madhambi makubwa. Tushafahamiana. Kuna maswali ya sirka, wizi, sawa hapo, na ujambazi na mambo mengine mengineyo. Kwa hiyo rawahu Muslim, hadithi amepokea Muslim. Inshallah kwa leo hii tutaweka hapo ili tuje tuangalie shurutu ujubi aswaumi, sharti za kuwajibika kufunga. Maana kuna vitu viwili, kuna sharti za kulazimika mtu afunge na sharti za kusihi kwa funga, vitu viwili tofauti. Tushafahamiana hapo eh? Ili isijefika kati mtu akafunga wakati masharti hajui tayari, kwa itakuwa atakuwa anafanya ibada kwa kubahatisha, jambo ambalo ni baya mno. Tushafahamiana hapo eh? Kwa mpaka hapa tutaweka subhanakallahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.